Faida ya sekta ya uhifadhi ni pana sana kuliko inavyozungumziwa. Na kama tunafikiria kiushindani, ni lazima tujue kwamba hii ni competitive advantage ambayo sisi tunayo, wengine hawana. Mfano, katika nchi zote duniani sisi tuna fresh water lakes nyingi zaidi kuliko pengine nchi zote. Fresh water lakes, maziwa kama Tanganyika, maziwa kama Nyasa, maziwa kama Victoria, tunayo sisi hapa kwa kiasi kikubwa na mito yake yote kuliko nchi nyingine yoyote ile hapa duniani. Na hii ni competitive advantage. Leo hatuyatumii haya maji baridi kwa kufanya kilimo cha umwagiliaji na vitu vingine, lakini tutakapofika hiyo milioni 240, haya maji baridi tulionayo yatakuwa utajiri mkubwa kweli kweli. Na duru za utawala na diplomasia huko duniani zinazungumza kwamba kama itatokea vita kuu ya tatu ya dunia, haitokuwa kama hizo zilizopita, itakuwa ni kwa sababu ya maji, vita dhidi ya maji baridi. Na sisi tayari tunayo maji ya kutosha. Kwa hivyo, na haya maji unayaona tu kwenye ziwa, unaweza ukadhani yanatokea tu kwamba yapo na hayatoisha. Hapana, maziwa yanakauka kwa sababu kwa kiwango cha ukuaji wa idadi ya watu hiki cha leo, ikifika miaka 12 tu ijayo, tunakadiriwa kuwa tutaweza kuwa tumefika zaidi kidogo ya watu milioni 100. Sasa ukihesabu miaka 50 mbele, inakadiriwa tutakuwa tumezidi idadi ya watu milioni 240. Tutakuwa na changamoto kubwa zaidi kwenye sekta ya uhifadhi, kwa maana ya pressure itaongezeka kwenye maeneo ya hifadhi, kwa maana ya kwamba tutazidi kuyalinda kwa nguvu zaidi, kwa sababu maeneo haya ya hifadhi yatatakiwa pia yatoe mahitaji mengine ya ekolojia, ekolojia ya maisha ya binadamu mwenyewe, sio tu ya hawa wanyamapori ambao tunawazungumzia, lakini ekolojia ya maisha ya mwanadamu mwenyewe, kwamba kadri watu watakavyoongezeka, eneo la ardhi litabaki lile lile, lakini ni katika kipindi hicho sasa ndio mahitaji ya uhifadhi yatakuwa muhimu zaidi, nyeti zaidi kuliko hata ilivyo leo. Utahitaji maji mengi zaidi, utahitaji umeme mwingi zaidi. Kwa maana hiyo, kama hatujiangalii kwa ubinafsi, sisi kizazi kinachoishi leo tunawaangalia watoto wetu na wajukuu zetu, maana yake kwa namna yoyote ile tunapaswa sote kwa ujumla kama Watanzania tutambue jukumu hili la kizazi chetu kwa ajili ya urithi wa kizazi na vizazi vitakavyokuja hapo baadaye. Kitu cha kipekee ambacho tunacho ni hizi hifadhi, ni hizi hifadhi za taifa, ni huu urithi wa maliasili ambao tunao kwa ujumla wake. Ni kitu ambacho huwezi kukipata New York, hata iwe ni nchi imeendelea kiasi gani, hawawezi kupata hifadhi kama Serengeti. Kwa hivyo ile kwamba sisi tuna kitu cha kipekee ambacho kipo hapa wengine hawana, na kwamba wengine watatamani kwenda kutembelea na kuona hayo maajabu ambayo sisi tunayo wao hawana, tayari ni competitive advantage ya ajabu, ni competitive advantage kiuchumi kubwa mno, kwamba tunakoelekea itatusaidia sana kiuchumi. Sekta ya utalii itakuwa sana, mchango wake utaongezeka kwenye pato la taifa kuliko ilivyo leo. Kwa hivyo huu utajiri wa maji baridi ambao sisi tumejaliwa, huko tunakoelekea with a population of 250 million people, definitely utaenda kuwa mtaji mkubwa sana kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji, kuwalisha hao watu milioni 240, lakini pia kulisha nchi za jirani. Hivi miaka 50 mbele, shida ya chakula itakuwa kubwa kiasi gani? Kwa hivyo mtu ambaye atakuwa na utajiri wa maji baridi, atakuwa na uwezo wa kufanya kilimo cha umwagiliaji, atakuwa tajiri sana. Atakuwa tajiri sana kwa sababu atalima sio season moja hii ya kutegemea mvua kama tunavyolima leo, atalima kwa kumwagilia. Na wakati huo tutakuwa supermarket ya chakula kwa bara la Afrika, kwa sababu katika Afrika hii hakuna mtu anayetuzidi kwa maliasili.
Hakuna taifa linatuzidi kwa maliasili sisi Tanzania. Kwa hivyo huu ni mtaji wa kipekee kama nilivyosema. Hii ni competitive advantage ya kipekee.